Okay, leo tunaenda kujifunza vitendawili. Nipo na watoto hapa wa miaka kama 10 na kitu, wengine 12. Naomba uende kusikiliza majibu yao. Naenda kuwauliza maswali kama mawili matatu au vitendawili viwili vitatu. Kitendawili cha kwanza kinasema mlimani sipandi. Naomba anayejua jibu anyoshe mkono. Chukua mic hii hapa. Yes.
Jibu lake ni makamasi.
Jibu lake ni nini?
Makamasi.
Amekosa, amepata? Amekosa. Amefanya nini? Haya, mpe mwingine jamani wapendwa. Mpe mwingine. Mic iko wapi? Okay.
Jibu lake ni maji.
Okay, jamani amepata, mpigieni makofi. Kitendawili cha pili kinasema hivi: mlima mkubwa wapandwa kuanzia juu. Mlima mkubwa wapandwa kuanzia juu. Naomba anayejua aweze kunyosha mkono, tumpelekee mic. Nani huyo? Ni wapi? Hamna mtu. Mpe mic.
Jibu lake ni ugali.
Jibu lake ni ugali. Jamani, mpigieni makofi, amepata. Jibu lake jamani ni ugali. Huo mlima mkubwa unaopandwa kuanzia juu ni nini? Ugali. Kitendawili cha tatu kinasema hivi: mlima umezuia kutazama kwa mjomba. Mlima umezuia kutazama kwa mjomba. Ni kitu gani hicho jamani? Unajaribu, twende. Sema jina lako, naitwa fulani, ili usitaje shule.
Naitwa Grace Frankiwa Nyaluke. Jibu lake kisogo.
Jibu lake kisogo. Jamaa amefanya nini? Amepata makosa? Amepata, mpigie makofi. Kitendawili cha nne kinasema hivi: mlima wa mwenyewe upandwa na mwenyewe. Mlima wa mwenyewe upandwa na mwenyewe. Jibu lake ni nini? Hii ni kitendawili challenge. Twende, anayeweza kujibu naomba ajibu. Twende, mlima wa mwenyewe hupandwa na mwenyewe. Jibu lake ni nini? Twende hapo. Anayeweza kujaribisha mpe hapo. Tambulishe jina lako na mtaa unakotokea. Kama ni Itua, sema Itua, kama ni Soweto.
Jina langu ni Brian, natokea Itua. Jibu ni tabia za mtu.
Tabia za mtu. Okay, amejaribu lakini amekosa. Twende na mtu mwingine. Yes, jaribu.
Mkulima.
Mkulima. Amekosa jamani. Mwingine?
Yule kule, yule kule.
Huyo hapo. Huyo huko.
Mwingine?
Huyo.
Mpe mic. Mic iko wapi? Msizime, msimpa ameizima mic. Unaona? Okay, hamjaizima.
Ajaribu.
Sijaribu tu.
Jibu lake ni ugali.
Jibu lake ni ugali. Ugali mbona unaweza kupandwa na mtu yeyote. Jamani, kuna mtu kaka hapa sima ya ugali, si mtu atakula kila mtu. Umeshindwa, nipeni mji, nipeni mji, nipeni mji. Niende wapi? Tajeni mji ambao upo nchi za nje. Mimi sikai Tanzania sasa hizi, nataka nisafiri au sio? Nipande ndege niende zangu huko, nitajie mji tuone.
My name is Clevina.
Niende wapi?
Dodoma.
Dodoma ni sasa nchi ya Tanzania bwana.
Uingereza.
Uingereza mji gani? Sema mji. Nipeni mji, nipeni mji. Mji gani niende mimi jamani? Maana nimetaka kitendawili kigani? Wapi niende?
New York.
New York Marekani huko anaenda kwa Donald Trump naenda. Kitendawili cha mwisho tutazuri jamani. Mpo? Mpo? Okay. Mlango wa nyumba yangu uko juu. Hicho msivute mic tena, mtavunja mic. Basi tutaje kwa pamoja, moja mbili tatu. Hivi ni chupa eh? Haya, jibu lingine ni shimo la mchwa. Shimo la nini? Mchwa. Lakini hilo la chupa sio jibu sahihi. Kwa sababu gani? Unajua chupa inaweza kalala eh? Chupa inaweza kageuzwa eh? Si umenielewa? Kwa hiyo hiyo umekosa. Wote umefanya nini?
Jibu lake ni shimo la
Mchwa.
Shimo la Sawa eh?
Mchwa. Ndio.
Kwa hiyo mlikuwa mmekosa. Jibu ni shimo la mchwa. Chupa unaweza ukaigeuza, si ndio?
Ndio.
Unaweza ukailaza ukafanya nini? Kwa hiyo okay, tukutane siku nyingine jamani, tunazuri. Ni watembelee lini tena? Niwatembelee lini? Jumatatu eh? Ah, kesho nitakuja kuwafundisha, sawa eh? Umeelewa eh?
Mafumbo.
Vitendawili na mafumbo na nahau, nitawaita vifumbo maana kwa utaona unajifunza mafumbo na nahau na kila kitu, sawa eh? Umeelewa?